Hello, karibuni darasani. Leo nimewaletea nywele mpya kabisa inaitwa Bubble Braids. Ni nywele nzuri lakini ni trending sana. Si unajua tena? Yes, kila siku tumekuwa tukiwafundisha nywele mpya. Mwanzo kabisa utaanza kwa kuchambua Afro King zako, kisha tutaanza sasa kusuka nywele yetu. Ukataji, hakikisha kata nywele ambayo ni imenyooka, na leo nakusukia nywele ambayo ni fupi. I think unaiona nywele ilivyo fupi. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii. Kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Chini utaanza kusuka vibutu kama hivi ambavyo unaviona. Kwa hiyo vibutu hivi tutasuka kichwa kizima. Okay, ukisuka vibutu vingi that means kwamba Afro Kinki inaweza ikaenda kuanzia bunda 3 mpaka bunda 2, lakini pia ukisuka vichache kama hivi ni almost bunda 2. Rasta ni kutoka Darling Tanzania. Utaikrochi kama hivi ambavyo unaona. Utakrochi tu kawaida, kisha utabana na kuichomoa. Sorry, sindano yangu leo imenisumbua, lakini let me change. Nitakrochi kama hivi, kisha nitaichomoa. Okay? So, baada ya hapo sasa nitaifunga na kutoa kidogo tu kwa ajili ya kutwisti upande wa chini. Unaweza ukatoa kwenye nywele au ukachukua nywele ambayo ni ya pembeni, lakini kushauri chukua nywele ambayo ni ya pembeni, itakuwa ni safe zaidi, lakini pia haitokusumbua. Kisha nitafunga kama hivi ambavyo unaona. Unaona? Kwa hiyo nitaanza kufunga vibutu, yani kama viboliboli kama hivi ambavyo unaona, kwa sababu nywele yetu inakuwa kama imefungwa ni viboliboli. Kwa hiyo nitafunga kama hivi. Okay, kwa hiyo nitapimisha tena size nyingine kidogo tu. Jitahidi size ambayo umeweka mwanzoni ilingane. Kwa hiyo utafunga. Kwa hiyo tutafunga, tutafunga, tutafunga mpaka mwisho kabisa nywele yetu. Kwa hiyo kama utataka iwe ni bob style, kwa hiyo utafunga lakini itakuwa ni vifupi, lakini kama utataka iwe ni ndefu, that means kwamba utafunga vibabo ambavyo itakuwa ni vingi. Okay, hii style ni nzuri sana hata kama una mtoto, yani it's very unique. Yani kwa watoto pia inapendeza mno. Okay, hata sisi wadada pia inatufaa. Wakati naendelea kufunga sasa nywele yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Azania, na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha. Kwa wale ambao mtasoma kozi nzima ya saluni ni shilingi 600,000, lakini kwa wewe ambao utasoma makeup na kusuka ni shilingi 300,000. Karibuni sana. Na chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta Azania. Usikose kutufollow Instagram ni Farida Makeup Artist. Okay? Kwa hiyo bwana, baada hapo kusuka nywele zetu nyingi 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 sana, nitakwenda kurudia labda kwa wewe ambao ulikuwa hujaelewa. Nywele hii ita take time, lakini jitahidi wakati unafunga pale mwanzoni basi nywele ya mteja wako isionekane. Nitarudia tena kucroch kama hivi ambavyo unaona. Kila siku nimekuwa nikiwaambia kwamba tutawafundisha kitu kipya, kwa sababu lengo letu sisi ni kila mtu ajue kusuka, lakini sio tu kujua kusuka basi kila mtu aweze kujiajiri kupitia sekta hii ya urembo. Urembo ni ajira, urembo ni fursa, na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo ambayo tunayatoa sisi. Okay, na nikuhakikishie tu unasoma katika YouTube na unaelewa. Lakini pia naomba nikwambie kwamba ukija pia live utaelewa zaidi. Tunajua tena kwenye wengi pana mengi. Kwa hiyo njoo darasani, njoo live, njoo jifunze, hutojutia muda wako. Okay. Haya, so baada ya hapo sasa nitakwenda kumalizia malizia tu nywele yangu. Nikisha malizia nitakuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Na kitu kingine kizuri ni kwamba naomba nikwambie unaweza ukaendelea kunifuatilia kupitia mtandao huu wa YouTube, lakini pia Instagram Farida Makeup Artist. Kwa baada ya hapa sasa, hatua itakayofuata nitamalizia nywele yangu, kisha nitakwenda kumfanyia mteja makeup. Kumbuka kwamba vifaa vya makeup tunatumia kutoka Makeup Store.
Okay? Kwa wale ambao mtahitaji vifaa kama hivi ambao tunatumia sisi, seti nzima ni shilingi 200,000, lakini pia ukihitaji vifaa pamoja na begi lake utavipata kwa shilingi 300,000 mpaka 350,000, itategemea sasa na ukubwa wa begi husika. Baada hapo nimemalizia, huu ndo muonekano wetu wa mwisho, lakini ni before, kabla sijamfanyia mteja makeup, na hii ni baada ya kumfanyia mteja wetu makeup. Amependeza sana. Kwa hiyo karibuni kwa wale ambao mtahitaji vifaa vyetu mikoani tunatuma kwa uaminifu. Niseme asante na endelea kuwa nasi na kwaherini.
Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.